Mujibu wa ratiba ambayo tuko nayo, mechi zitaanza katikati ya mwezi Oktoba. Tarehe 17 pale mpaka 19 kitapigika mechi ya kwanza. Kisha baada ya hapo tutakuja kumalizana nao hapa nyumbani kwenye tarehe za 20 kama ilivyokuwa Rayon Sports. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na Watanzania, mechi za kimataifa hazina itikadi. Wewe uwe ni shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Azam au Singida. Tunapoenda kimataifa wote tunaongea lugha moja kwa sababu tunaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa hayo mazungumzo ya mechi yatakuja huko baadaye maandalizi yanavyoenda, lakini kwa sasa nikiri, tumepokea taarifa na tulifuatilia mechi ya jana. Tuwapongeze sana Flambeau. Flambeau du Centre wamekuja vizuri kipindi hiki, kipindi ambacho Miguel Gamondi ana shauku ya kuja kufanya kazi nzuri sana kwa Singida Black Stars.
Wakati mchezo uliopita dhidi ya Raoni mmepata ushindi mzuri tu ugenini, lakini huku mkaja mkaruhusu goli. Hauoni kama kuna mashaka pengine safari yenu ya kufika pengine hata kuchukua ubingwa au fainali?
No, kuruhusu goli si jambo zuri, lakini pia inategemea umeruhusu goli katika mazingira gani. Kumbukeni tumecheza na Rayon Sports ambao tumewajeruhi kule kwao goli 1-0. Kwa lazima comeback yao iwe na nguvu zaidi, na hata wachezaji wao walibadilika. Kwa ni determination. Ndugu zangu, michuano ya CAF ili usonge mbele lazima umharibie malengo mpinzani wako. Hakuna timu ambayo imepambana kupata tiketi ya kushiriki kimataifa ukategemea itakuwa inacheza mechi kiwepesi wepesi. Kwa hiyo tulitarajia ushindani ambao tuliuona na ndio maana wakaweza kupata hata goli moja na goli la kutangulia kabisa. Lakini ubora ukaamua mechi. Gamondi akakuna kipara namna hii. Akawarudisha wachezaji mchezoni na hatimaye tukapata goli la kusawazisha na baadaye kuongoza kwa goli 2-1. Na Singida Black Stars kitakwimu msimu huu tangu umeanza mpaka hivi sasa tumeshacheza mechi za mashindano 8. Kwenye hizo 8 tumeshinda 7, tumetoa sare 1. Inakupa picha kwamba tuna wastani mzuri na mwenendo huu hautupi mashaka hata kidogo tunapoenda kuwaface wapinzani wetu wanaofuata.
Msemaji, umemzungumzia mwalimu Gamondi hapa.
Gamondi naye
Kuna baadhi ya mashabiki wa Singida wanakuwa kama wana wasiwasi hivi katika michezo ya kimataifa ijayo, maana hata taarifa ambayo ilitolewa jana watu wengi iliwapa mashaka kuona labda mwalimu Gamondi huenda akaachana na Singida muda wote.
Hapana, hapana. Hata sisi tunaona hivyo hivyo mitandaoni, lakini ni watoe hofu mashabiki wa Singida Black Stars. Gamondi tuna project naye, tumeshamkabidhi mchoro wetu, anaufahamu na mmeona kasi yake anaoenda nayo. Sisi hatukutegemea Gamondi atatupa kombe mapema hivi.
Yaani kwa ghafla
Lakini imekuwa kutokana na ubora na mwenyewe ana shauku ya kufanya kitu ndani ya Singida, ameweza kutupa mafanikio haya. Na hii press ya leo tulijua watu wengi Gamondi anakuja kuaga.
anatoa
Na vijana wangu kama walivyokuwa na sifa, wakawa na posti tu picha za mabegi, za nini. Lakini yote kwa yote, Gamondi amekuja hapa kuzungumzia maandalizi ya mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa, na kama mlivyomsikia, ameshafanya kwa upande wake. Kwa kilichobaki ni upande wa wachezaji. Kesho kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama nyingine tatu. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu tulipata alama 3 na dhidi ya KMC. Mchezo wa kesho tunaenda kupambana kupata alama nyingine 3.
nadhani kwa nini Gamondi hawezi kwenda Simba?
Kwa nini?
Gamondi hawezi kwenda Simba.
No, sijasema kwa hawezi kwenda Simba, hawezi kwenda wapi. Ndugu zangu, kocha tofauti na mchezaji. Kocha hana dirisha la usajili. Kusema tumeshafunga usajili haondoki. Inaweza ikatokea ofa nzuri zaidi akapatiwa na akafanya maamuzi ya kuondoka. Na mmeona msimu huu timu nyingi makocha wameanza kuondoka. Kuna timu mpaka sasa hivi huyu ni kocha wa tatu. Yuko kule Manyara.
Iko Manyara timu.
Kuna timu za Kariakoo zote makocha wake wa wasiwasi. Kila ukiamka kila timu inapocheza unaona kabisa kuna wasiwasi wa walimu. Kwa hiyo kuna vita pia inaendelea ya walimu. Kila mtu mwenye mwalimu wake, kila mtu mwenye kocha wake amuongezee ulinzi. Sisi Miguel Gamondi kila anapoenda tuko nyuma yake namna hii. Tunamfuata nyuma nyuma kwa sababu hali ni shari. Kuna shari huko, bahari imechafuka. Watu wanahitaji kocha mzuri. Na hata ungekuwa wewe, nani ambaye hataki kuwa na kocha kama Miguel Gamondi?
Lakini Masanza, watu wanaenda mbali wakikumbuka kwa Miloud Hamdi. Ghafla tu alinatimikia Young Africans. Wanaona itakuwa ni rahisi kwa Gamondi kuelekea Simba.
Ndio maana nasema ni ofa, ni ofa. Makocha wanapokea ofa kila siku, especially kocha ambaye anafanya vizuri. Sasa kocha sasa hivi ameipa timu kombe. Wanaona kimataifa timu yake inavyocheza vizuri. Maana yake wanajua ubora wa kocha na lazima watakuwa na. Nyie mnafikiri kocha Gamondi hapokei ofa sasa hivi? Anapokea ofa na sio tu Tanzania, kutoka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ofa bora ndio itakayombakiza kocha na amani ya moyo wake. Sisi tumempatia Miguel Gamondi ofa bora na tumempa utulivu. Kwa hiyo yeye sasa ni juu yake, siwezi kumuongelea kwa sababu ana management yake.
Ikitokea akapata ofa, sisi tayari tuna mfumo wetu mzuri ambao hata aondoke nani, Singida Black Stars itaendelea kufanya vizuri.
Na kwa malengo mliokuwa nayo, kama timu ikiweka ofa kubwa, nyinyi hamko radhi kumuongezea ofa ili kumbakiza?
Tutazungumza naye mezani. Sasa hiyo ni masuala ya uongozi kwa maana ya upande wa mtendaji mkuu pamoja na management. Hatuwezi sasa kupiga ramli. Hiyo mbona mnang'ang'ania kocha aondoke? Mna mpango gani?
Hatung'ang'anii Masanja.
Kila ninavyofafanua, ikitokea sasa ame ofa nzuri zaidi, mnang'ang'ania aondoke aende wapi? Yeye mwenyewe anapenda kuwa Singida Black Stars. Mwacheni hapa ale shushu ndugu yangu. Kwanza hata hajafika Singida kwenda kula kuku wa Singida akajua utamu wake. Naamini akifika Singida akala kuku wale wa Singida pale, hata hizi ofa atakuwa anaziona kama zinataka kumharibia furaha yake. Kwa hiyo kwa sasa Gamondi focus yake ni kuisaidia timu kufikia malengo yake, na sisi Singida Black Stars tuna furaha sana kuwa na kocha Gamondi kwa sababu anaifanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa.
Wanasema mtaanguka kama Jonathan Sowah alivyoanguka.
Sowah tumemtoa wenyewe. Hajatimka.
Kama Gamondi.
Sasa pressure ndani ya uongozi wa
Alafu Sowah imemkuta nini Sowah? Unajua Sowah alikuwa kila mechi Singida lazima afunge. Huko imekuwaje? Mmejaribu kufuatilia labda ndugu zangu wanahabari tujue kama kuna shida tuweze tukaingilia, sababu ni kijana wetu. Na Singida
Hayupo na kina
Au nyie,
hajaua.
Kieke.
au mmefanya jambo,
Na Singida hajaua.
Hayupo na kina Kieke ya Sabada.
au mmefanya jambo,
kwani kula hajafunga kabisa.
au mmefanya jambo,
Sijui, yani kufunga kwake ni kwa wasiwasi.
Funga goli moja, mechi moja akafunga.
Anacheza mechi nne anafunga goli moja. Wakati Singida anacheza mechi moja au mbili anafunga goli nne. Kuna shida gani? Tujaribu kufuatilia na hilo pia, kwa sababu sisi wenyewe viongozi tunajua.
au mmefanya jambo.
Sawa.
Natania.
Tunataka tufahamu kuhusiana na pressure ambayo mnakutana nayo kama uongozi wa Singida Black Stars, hasa kuhusiana na swala la Gamondi. Ni mapema sana, lakini Simba ni wanamhitaji. Na wewe umezungumzia hapa msuli.
Msanii wa
Unafikiri pia mna msuli wa kupambana na Simba?
Taarifa ya Simba kumhitaji naisikia kutoka kwako.
Vipi unaweza kazi bwana?
Kwangu mimi.
Ni kweli Simba anamhitaji?
Kwa hiyo unahisi
Nakuuliza wewe.
kwa hiyo
Ndugu zangu, sisi kuishi kwa pressure, kuishi kwa pressure ni maisha ya mpira.
ndio.
Tuna pressure kila siku, tuna pressure kutafuta matokeo ya ushindi, tuna pressure kufanya usajili ambao tulifanya, je, utatulipa? Ni maisha ya mpira kila siku. Kwa hiyo mchezaji au kocha kuhitajika na timu nyingine si dhambi, ndio maisha ya mpira. Kwani Simba kocha wao yuko wapi sasa hivi? Alikuja hata kuaga Tanzania? Ndio pressure za mpira hizo ndugu zangu, ni kawaida, yani ni kawaida, si dhambi. Ikitokea kocha anapata ofa nzuri na yeye anafanya kazi, anatafuta hela, akipata ofa nzuri ambayo inamshawishi zaidi, anaweza akaja akaaga na akaondoka. Ni jambo la kawaida, lakini kwa sasa hakuna situation hiyo, ndio watu hofu mashabiki. Gamondi kama mnavyomuona anazidi kunawiri.
Akiaga mtakuwa tayari kumruhusu.
Anazidi kunawiri. Hamna kutabiri hapa, mambo ya kutabiri achana nayo. Sisi tunajua Gamondi yupo kazini na hata leo mmemuona sura yake imezidi kupata nuru kwa sababu timu inafanya vizuri na yeye ndio kocha mkuu wa hii timu.
Manake taarifa ambayo tumezisikia kocha wa Gaborone tayari kuna viongozi wa Singida washaanza kuona kama ni kocha ambaye akachukua nafasi ya Gamondi.
Jamani, kama kuna maswali mengine ningependa, kama kuna swali lingine ningependa kufahamu na tuweze kulijibu.
Kuna taarifa hizo. Manake mshaanza kujiandaa.
Hakuna mazungumzo yote kati ya Singida na kocha mwingine yote kwa sababu tayari tunaye kocha kwenye kikosi chetu. Bwana, asanteni sana.
Shukrani sana.